Sema bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kwa hiyo ni tunarudia kwa Kiarabu, tumesoma kwa Kiarabu, tunarudia kwa Kiswahili. Sawa? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu, yeye ni mtume wa Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze na uzidi kuniongoza. Sasa umebakisha jina, ulikuwa unaitwa nani jina? Jina yako ni gani? Jina yako unaitwa nani? Alex. Alex nani? Otieno. Tutabadilisha jina Alex, tukupatie jina la Kiislamu. Sawa? Ungependa jina gani? Kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Isa, kuna Said, kuna Hussein, Hassan, Yasin, Abdalla.
Kuna Yasin.
Ungependa jina gani? Muhammad, Yusuf, Rashid, Abdurrashid. Sawa. Utakuja utaitwa Abdurrashid Otieno.
Somo wako huyo.
Sawa? Karibu sana katika Uislamu.
Habari zenyu lakini mko salama? Ha? Mbona nafunga mdomo? Ha? Wanakimbia hawa na ni vijana hatari. Habari gani?
Acha tu nisiongele. Poa sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe?
Naitwa Paul.
Paulo Muislamu.
Hapana, Mkristo.
Mimi leo nimekuja kidogo nikueleze mambo ya Uislamu, kuwe Muislamu, wasemaje?
Hapana. Niko tu sawa.
Kwa nini? Eh?
Niko tu sawa.
Sawa aje. Wewe unaenda kanisa?
Eh.
Kanisani unafuata nani?
Kufuata nani aje?
Nani alikufundisha kwenda kanisa?
Tena nifundisha. Kwani unafundisha kwenda kanisa?
Huwezi kwenda mahala hivi hivi.
Cheki ni ile, si wewe ulikuwa ukiwa Muislamu, si ndio?
Hapana.
Nani alikupeleka kanisani wewe?
Mimi nilipelekwa ni wazazi, lakini Yesu akanitoa akanipeleka msikitini.
Ukapeleka, oh, ulikuwa unasoma church.
Yesu akanitoa huko akanipeleka msikiti.
Lakini pia mimi nilipelekwa na wazazi, but niko tu proud.
Eh?
Niko tu proud kuwa nini Christian.
Unajua Yesu hakwenda huko, hata Yesu was not a Christian.
Alienda wapi?
Yesu ile 16 Luka, kumbe ulikuwa utauliza alienda wapi? Leta Biblia hapo, ndio hii hapa.
Ati Yesu hakuenda kanisani.
Hakwenda, ndio hii ile 16 Luka.
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu 4:16.
Alikuwa anakatana, nina ujumbe mpya ajui.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ha? Ndio. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika, unaijua ni nini hiyo?
Synagogue. Eh.
Muoneshe nyuma ya Biblia, some mwenyewe. Si hii ni Biblia.
Sinagogi.
Maelezo ya maneno magumu ama kamusi ya Biblia.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Aha. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Yesu alikuwa Myahudi kabila yake, anaingia ndani ya nini?
Eh, synagogue.
Unaona Paul?
Eh.
Yesu anaingia msikitini. Sasa tena sio mara moja, desturi yake.
Eh.
Si Yesu alikuwa akivaa kama vile nimevaa?
Eh, alikuwa anavaa hivyo.
Hiyo yote inakuonyesha Yesu alikuwa Muislamu na kanisani ufaliwi kwenda. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 11:17.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Sisi tunakwambia ukweli tukipita, hatukulazimishi kuamini. Ni kukuambia tu ukweli.
Wakorintho wa kwanza
11:17.
11:17. Lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
hamsifii, kuna mara mnakusanyika, sio kwa faida bali mnapata hasara. Hebu tuone kama ni sokoni. Ehe.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kumbe hapo ambapo hakuna faida kuna hasara ni kanisani.
nasikia kuna faraka kwenu.
Kumbe kanisani mnakutana mpati faida bali nini?
Mm.
Hasara. Ndio leo unaona kama kuna Catholic pande ile, kuna PAG, kuna Deliverance, Kuna KAG, kuna CPK, wote hawaelewani. Gani Yesu ataenda? Si unaona? So hakuna faida bali kuna hasara. Faida ni kumfuata Yesu. Anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na Yesu anaingia msikitini, sote tuingie wapi? Paulo. Tena hiyo jina Paulo ubadilishe, ni jina baya. Kwa sababu gani?
Hapana, Pole iko sawa.
24 26 kitabu cha Matendo ya Mitume,
24 26
ama 26 24.
Alafu ai thaa cigana rĩu ningĩ?
Andiko la mwisho.
26 24 ati alafu madafu 26 24 inasema, alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo una wazimu.
Ehe. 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 Kumbe Paulo alikuwa na huyo ni Festo amesema Paulo ana wazimu.
Lakini ni huyo Paulo alikuwa na wazimu.
Tumuulize Paulo, wewe Paulo kweli uko na wazimu?
Siwe
Cheki, si ni huyo Paulo ama?
Wakorintho wa pili 11:23.
Wakorintho wa pili 11:23.
Ndio.
11:23.
Wakorintho wa pili.
Inasema Wakorintho wa pili, wao ni wahudumu wa Kristo,
Ehe. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu.
na nena kiwazimu, mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana.
Ehe. Kumbe Paulo ni zaidi ya nani? Alafu wewe unaitwa Paulo. Badilisha hiyo jina.
Cheki, ni huyo Paulo alikuwa hapo.
Sikatai ni huyo, lakini badilisha hiyo jina. Chukua jina la mtu alikuwa mwenda wazimu. Ukuwe Muislamu tukuite Hassan, mtu mwema.
Lakini mimi sio wazimu.
Sema bismi, tunakusilimisha.
Ah, ah, kuwa Muislamu? Hapana, I'm not ready.
Kwa nini sasa?
Hapana. Sidai.
Ni katika Dawa Mitaani tukiwa katika soko la hapa mji wa Ol Kalou, Nyandarua West. Tumekuwa na Paulo hapo, ameshangaa kuona kwamba Yesu alikuwa Muislamu anaingia msikitini. Tunazidi kutembea na kufikisha kalima ya la ilaha illallah. Wasemaje na wewe usilimu?
Mimi hapana, bado hapana, sina swali.
Uko na swali? Hauna? Ni hivyo hivyo, sisi tuko katika matembezi inshallah.
Nĩ ũhoro wa Ngai kaĩ
Tunazidi kutembea katika mji wa Nyandarua. Hapa ni Nyandarua West, ni county, sub county. Mji ni Ol Kalou. Tuko sokoni tunazidi kutembeza la ilaha illallah. Tũrathiĩ tukĩraga andũ mahoyage Ngai ũmwe, ũrĩa Ngai ũrĩa ũmbĩte igũrũ na thĩ, na matikagayũkanie Ngai maita maigana.
thĩ na igũrũ. Merĩ
We nĩ ũthiaga mũkũrũ kwanza wĩtagwo nyina ũka wĩtagwo atĩa?
ĩtagwo nyina Kĩrĩka kana Wambui.
Nyina akĩhika ka Wambui. Wambui nĩ maitũ, niĩ njĩtagwo Yusuf Wambui.
One.
Niĩ haha ũranyona.
Rĩu nĩ ũrĩnjoya TV-inĩ uge cũcũ nĩ akũhunjagia rĩu kana ũriuga.
Nyumĩte cũcũ nĩ mũhe kiugo.
Ĩni. Ĩĩ thiĩi muge.
TV-inĩ nĩ kuga cũcũ kiugo nĩ mo.
Ĩni.
Na rĩu rĩ cũcũ rĩ, ũthiaga kanitha karĩkũ?
Kaĩ mũrahunjia ngoma ĩ ti Ngai. Thiaga kanitha ga rĩrĩ. Kangĩ ka Jesus Winner na haha.
Kangĩ.
Ka Jesus Winner.
Cũcũ anasema anaenda kanisa ingine hapa ya Jesus Winner.
Ya Jesus Winner.
Yesu alienda hiyo ya Jesus Winner. Na wewe unaenda huko kwa nini na Yesu hakwenda? Unajua Yesu alienda ipi?
Nawe Muhammad atagiũkire kanitha.
Je, Muhammad ndio kaida ni ma.
Onawe Muhammad atagiũkire kanitha na no ũrahunjia.
Ukweli, ukweli anasema hata Muhammad hakuja kanisa. Ni kweli Muhammad hakuja kanisa.
Ukweli hakukuja. Kina lazima umfuate kwa vile ulijua mambo.
Kweli.
Kwa vile ulijua utamu yake lazima ufuate mambo yake, si ndio?
Kweli Muhammad hakuja kanisa na Yesu hawakuja kanisa.
Hakukuja.
Lakini kuna mahala walikuwa wanaingia. Hii Biblia hapa. Chocho asomewe Biblia.
Si unihubirie, uniambie.
Ndio hii na kusomea. Anasema ahubiriwe, chocho anataka kusikia.
Mambo ya Mungu ni mzuri.
Sasa sikiliza hapa.
Oka manager
Ile 16 Luka. Chocho ako kidogo katika pilika pilika za biashara ya hapa na pale, na katika mahubiri yake alikuwa amekubali mahubiri, lakini yuko biasharani. Habari gani mzee wangu?
Mimi niko salama.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dennis Wachira.
Dennis Wachira kwa atia?
Gutirĩ na ũru.
Na mimi ni mzaliwa wa Nyeri, Muislamu, nampenda Yesu. Na wewe?
Hata mimi ni mzaliwa wa Nyeri.
Haya, ule wa wito?
Hĩndĩ wa harĩa Karatina.
Karatina.
Ĩni.
Najua Karatina sana leli.
Ehe.
Karatina, ukitaja Karatina inajulikana reli ilipitiaga huko mapema sana kwa town katikati.
Ehe. Ehe.
Unaweza kuwa na swali pengine ungependa kuwauliza Waislamu?
Saa hii sina swali.
Na unaendaga kanisa gani?
Mimi siendagi kanisa.
Hauendi kanisa. Shosho amerudi, nataka tuoneshe Yesu alikuwa anaenda wapi na Muhammad alikuwa anaenda wapi. Ile 16 Luka.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Yesu agĩthiĩ Nazareti, Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na muthenya wa Thabatũ na siku ya Sabato
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe Yesu alikuwa anaingia mahala kamutugo gake rĩ, aingĩraga handũ hetagwo atĩa?
Sinagogi.
Sinagogi. Unajua hii sinagogi ni nini? Hebu muoneshe nyuma ya Biblia hapo.
Tunieleze.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe chocho sinagogi ni nini?
Mũthigiti.
Kwa hivyo Yesu anaingia ndani ya, anakuwa dini gani anayeingia msikiti?
Na msikiti. Dini ya Ithĩramu.
Karia mathiaga mũthigiti. Kwani kina nani wanaenda msikiti?
Oi, inyuĩ nĩ inyuĩ mũthiaga mũthigiti.
Na Yesu athiaga kĩ?
Mũthigiti.
Koguo Yesu arĩ ũ?
Ĩ kaĩ ũrĩhota nawe thiĩ.
Tigũkũhota.
Aca.
Chocho anauliza kwani nitamweza?
Nĩngũria thiĩ rĩu nĩngũ aya na kweli hau nĩ wathoma.
Ndio hii. Anasema Chocho anauliza ni wapi tumesoma? Hiyo ndio anauliza na lugha ya nyumbani. Ameshangaa, amesema na kweli Ngai. Haya, soma.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Nyuma ya Biblia, maana ya sinagogi.
Maelezo ya maneno magumu magumu.
Ndio.
Sinagogi maana yake shosho ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu anaingia ndani ya
Koguo rĩu twagĩrĩire gũthiĩ nakũ?
si huko mnafuata Yesu. Anauliza wanafaa kwenda wapi? Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo tufuate Yesu na sisi twende wapi?
Msikiti.
Msikiti ĩĩ. Oh.
Unaona kwanza wewe vile unafunga vizuri chocho, kitambaa na nini.
Nĩndetĩkia.
Wewe unafaa uje msikiti pale. Uanze kusoma huko.
Na kaguo karefu.
Sio kuvaa vile watoto wanavaa zinafika huku.
Wanafaa. Ni baya.
Chocho unaona wanavaa vizuri.
Kaguo kazuri, kwenu mnavaaga vizuri. Hata kwetu hatufai tuguo tufupi, lazima tufae guo mrefu.
Za heshima.
Inaonyeshana heshima.
Ndio. So hata watoto wako wanavaa turefu.
Kuu nekira mifuto na.
Chocho anasema kwao wanavaa, watoto wanakataa kusikia maneno. Wanavaa matrauza. Na kumbe kuvaa matrauza ni makosa. Sikiliza Biblia. Ũthiĩ ũthomere twana twaku ũtwĩre nĩ mahĩtia. Biblia ĩrauga ũũ 22:5 Deuteronomy gũcokereria maathani 22 mũhari wa 5.
Tumuthikagĩrĩria.
Mwanamke asivae mavazi yampasao mwanamume,
Mũndũ mũka ndagekĩre nguo ciagĩrĩire mũndũrũme.
wala mwanamume asivae mavazi yampasao mwanamke. Inasema kwa maana kila afanyie mambo hayo ni machukizo, ni dhambi kwa Bwana Mungu wako.
Ni nini? Kumbe hiyo tu trouser wanavaa ni nini?
Ngai. Nĩ maũndũ moru.
Maũndũ moru nĩ ũru biũ.
Rĩu reke twĩkĩre nguo njega cia ũthingu tũhoe Mwathani na Mungu atatusikia.
Nĩguo. Sawa sawa. Na karibu sana msikitini Chocho. Na uambie hata wasichana wako wakuje ndio wasome hiyo ya kuvaa nguo mrefu.
Si hata wanapendana sana na wenye wanapitaga hapa. Iko mwingine anapitaga hapa nawaambia waende. Nikawaambia simuende. Si huko ni Mungu. Hata mkihubiri sisi tunasikianga.
Ndio.
Na lazima tusikize sababu sio mambo ya shetani mnapeana, ni ya Mungu. Lazima tusikie.
Kabisa kabisa.
Tunasikiaga sana.
Kabisa.
Asante na shukuru.
Na hata sisi tunashukuru.
Watu waingie kanisa.
Kanisa ama msikiti?
Hekalu, muthigiti.
Ndio hiyo. Chocho anasema tuhubiri watu waende msikiti. Kabisa kabisa. Unasemaje ndugu yangu, na wewe tuanze leo na wewe uwe mwenzetu?
Mi nimefurahi kwa hiyo yenye mmeongea na nimeshukuru kwa hiyo.
Naam. Ndio.
Asante.
Waonaje leo ukuwe Muislamu, wewe unaingia msikitini?
Tunakukaribisha kabisa.
Tunakukaribisha.
Enyewe sio baya kuingia kwa msikiti, lakini hiyo siku yenye ikifika nikifikiria si nitakuja tu, lakini sinajua mahali iko.
Naam. Sawa sawa. Haya, sawa. Tunashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu. Na unakaribishwa sana, na wakati utataka kukaribia, unajua umesema unajua mahala msikiti iko. Pia kuna mzee wetu hapa ambaye ni mwenyeji wetu na aliyetukaribisha hapa Ol Kalou, anajulikana sana Ni mzee ambaye yuko katika harakati za Uislamu na msikiti kila wakati, na tunamwombea Mungu amzidi kumpatia umri, maana akimpa umri tutazidi kufanya dawa hapa, maana yeye hataki kusikia kwamba Uislamu hauenezwi. Akikaa nafikiria vile tutakuja na kufikisha kalma. Mungu ampatie uwezo na ampatie afya, tuzidi kuja hapa.
Okay.
Tuko pamoja. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa muda wako.
Tuko pamoja.
Mungu akubariki.
Reke aikarire haha.
Ni nĩgũikara haha.
Handũ. Ndariganĩirwo kũhunjia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko na vijana tukiwa Ol Kalou, ni vijana ambao wanajishughulisha na kazi ya mikono ambayo ni kazi ya chuma hivi, wako kazini, tunasema kazi ya masklab, na ni kazi nzuri kwa vijana kuliko kuwa katika shughuli baya baya. Ndugu yangu unaitwa nani?
Meshaki Karanja.
Karanja, ruta maskini lako lako na corona.
Tagwo Meshaki Karanja.
Meshaki Karanja.
Ĩĩ.
Umekuwa Muislamu au bado?
Bado.
Unaenda kanisa?
Hapana.
Na vile naona zimezunguka hapa, naona Redeemed Gospel, sijui kuna ingine CCF hapa, kuna CCM na pale juu KDF, ziko nyingi. Wewe kwa nini hujaamua kwenda kanisa yoyote?
Sijaamua kuenda kanisa yote juu sijachagua ni gani naweza enda.
Oh, hujachagua. Na wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa John Karanja.
Karanja. Na wewe unaenda kanisa yoyote?
Hapana.
Kwa nini?
Bado sijaamua.
Bado hujaamua.
Ndio.
Na wewe unamjua mtu anaitwa Yesu?
Yes. Kusikia.
Kusikia. Hata una habari. We. Na Biblia?
Biblia, najua mambo ya Biblia.
Mambo ya Biblia unajua?
Yeah.
Je, Biblia kuna mahala inafundisha watu waende kanisani? Wapi hapo? Hii hapa.
Hapana.
Hakuna. Ndio. Mimi nataka nikuoneshe leo kabla niende, nikuoneshe Yesu alikuwa anafundisha watu waende wapi. Sawa? Ile 16 Luka.
4:16 Luka.
Ndio.
Inasema hivi. 4:16 kitabu cha Luka. 4:16. Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu anayo desturi ama tabia yake, anaingia katika sinagogi. Sawa?
Yeah.
Unaijua hiyo ni nini? Ushaiona sinagogi huku?
No, ndinamenya niki. Sijajua ni nini umesema.
Uko duniani wewe? Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Yesu tumeona anaingia nyumba inaitwa Unaijua sinagogi?
sinagogi. Ndio.
Ni nini?
Kanisa.
Kanisa. Hebu muoneshe huyu Biblia inasema sinagogi ni nini. Huyu hawezi jua kile nasema.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
ndio Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu anaingia katika Wanaingia huko wanakuwa dini gani?
msikiti. Waislamu.
So Yesu anakuwa Ukitaka kwenda mahala sasa karibu katika nini?
Muislamu. Muislamu.
Wasemaje leo tuwe pamoja msikitini?
Si kwa leo.
Eh?
Si leo.
Lakini umeelewa kabisa.
Nimeelewa.
Uko na swali la kutuuliza?
Sina.
Okay. Ametuelewa kabisa, ila huyu ndugu haelewi Kiswahili hashiki, Kikuyu hashiki, ni hali ya dunia, pengine amekula vitu vyake. Kwa hayo machache, salamu alaikum.